David Novatus Singole, kapteni wa Mfeleke FC.
Mmepoteza fainali hii dhidi ya Utalingolo. Mchezo ulikuwaje na mmepoteza fainali hii? Changamoto ilikuwa wapi kwa timu yako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo salama na tumepoteza kwa goli 1-0. Mchezo kwa kiwango fulani haukuwa mgumu, mchezo haukuwa mgumu sana, lakini tumefanya mistake moja, ametumia mpaka goli. Tumeingia kipindi cha pili tumejaribu kupushi, tumeshindwa kurudisha hilo goli. Ila fainali haikuwa ngumu sana.
Kipindi cha kwanza mlitengeneza nafasi nyingi ambazo mlipiga zililenga goli, lakini mkashindwa kupata bao. Shida ilikuwa nini? Utulivu au pressure?
Kwa timu ile kwa ilikuwa na pressure, tukasema tu ni utulivu wa striking force yetu, haikuwa na utulivu pale mbele, ndio maana tukashindwa kupata goli kwa nafasi tulikuwa tumetengeneza.
Utofauti wa mashindano ya mwaka huu na mwaka uliopita umeona vipi?
Tofauti sio mkubwa sana, labda tu ni kubadilishana kwa finalisti. Ilikuwa sisi kila mwaka tunaingia hapo kwenye final, lakini safari tumebadilishiwa mpinzani. Tumeonja test nyingine tofauti na miaka mingine, lakini mashindano ni mazuri. Tofauti na miaka mingine, safari hii naona hamasa ipo juu.
Neno lako kwa Mheshimiwa Diwani ambaye ameandaa michuano hii.
Kwa Mheshimiwa Diwani nampongeza kwa hili ni kidogo anachokitoa kwa ambacho kutumia kwa familia yake, lakini ajaribu kuwapa sisi vijana tuweze kupambania. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hicho kidogo, lakini tunazidi kumwombea mwakani na msimu unaokuja aweze kuweka kitu kikubwa zaidi ya hiki ambacho kimetokea safari hii.
Kwa majina naitwa Petro Simon Mwakasege aka Teacher, ni kocha wa timu ya Utalingolo FC.
Mmepata ushindi hii leo kwenye fainali dhidi ya Mfeleke. Niambie, wapinzani wenu walikuwa na madhaifu eneo gani ambalo limewapatia ushindi?
Huwezi kusema wapinzani walikuwa na udhaifu, ila sisi tulikuwa bora kuliko wao. Kiukubwa sisi yale tuliofundishwa na kocha kwenye mazoezi ndio ile tuliyofanyia kazi, ndio maana tumepata ushindi wa goli 1-0.
Bao moja pekee kwenye mchezo huu ni kwa sababu ya fainali au kulikuwa na ugumu wa kupata mabao mengine?
Ugumu ulikuwepo ukizingatia na mpinzani wetu naye ni bora. Kwa hiyo kupatikana kwa goli moja tume struggle. Vijana wengi umeona ni wageni kwenye hayo machuano, kwenye michuano. Kwa hiyo ni Wonder Kids wengi wamejaribu kupambania timu yao ili kubakisha kombe nyumbani.
Neno lako kwa diwani ambaye ameandaa michuano hii.
Diwani tunampongeza kwa hiki kichache anachokitoa kwa sisi vijana. Asiache, endelee na moyo huo huo. Kingine nataka niwaambie Mfeleke, ile kauli yao ya kututia hasara tumewatia wenyewe. Mimi niliwaambia tukiingia kwenye hii mchuano.
Ya utoaji zawadi. Zawadi tulizoziandaa kwa ligi hii ya Mpete Diwani Cup 2024 ni kama ifuatavyo. Bingwa atapewa kombe na kiasi cha fedha taslimu 300,000. Mshindi wa pili atapewa fedha taslimu 200,000. Mshindi wa tatu atapewa fedha taslimu shilingi 100,000. Lakini pamoja na hayo kuna zawadi ya timu yenye nidhamu ambayo nayo itapewa shilingi 100,000. Baada ya hapo kuna mchezaji bora. Mchezaji bora kwa mashindano haya ya Mpete Diwani Cup 2024 atapewa zawadi fedha taslimu cash 20,000. Katika kutumbuiza au michezo mbalimbali iliyokuwepo, basi kila mshindi aliyeshinda katika michezo tuliyoshuhudia hapa, ile ya kukimbia, mbio zile za kina mama, zile mbio za kina baba, wale waliokimbia kwenye magunia, na pamoja na mashindano yale ya ulaji wa chakula kwa maana yale matunda, kila mmoja atapewa shilingi 10,000. Sasa baada ya hapo niombe sasa kwa urasmi sasa nikaribishe mratibu au mwongozo juu ya namna ya utoaji wa zawadi.
Oye! Mbona mmezubaa? Utalingolo oye! Mfeleke oye! Haya, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti wa halmashauri kwa kuanzisha haya mashindano ambayo imekuwa ni mwendelezo toka yameanzishwa, na imekuwa ni furaha kwa wanakata ya Utalingolo. Kila mwaka mnakuwa mnapata burudani nzuri, ambayo burudani hii imewafanya vijana Wajiingize katika makundi ya kiuchumi ambayo yanasababisha wawe na kipato. Mtu kuwa na kazi unajiondoa katika masuala ya uhalifu. Usipokuwa na kazi unajiingiza katika masuala ya uhalifu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaombeni wananchi wa Utalingolo kata kwa ujumla, muhakikishe kwamba mipaka ya kata yenu katika ishu ya ulinzi na usalama inakuwa ni ajenda maalum kwa kila mmoja. Tuhakikishe hatufanyi matukio ambayo yatasababisha kuwe na uvunjifu wa nini? Wa amani, mauaji, matukio mengine ya ukatili, ubakaji, ulawiti, tuachane nayo. Kwa Utalingolo bila uhalifu inafanyaje? Inawezekana. Kwa hiyo twende na kauli hiyo. Niwapongeze sana timu ambayo imechukua ushindi siku ya leo, ambayo ni timu ya Utalingolo. Niwapongezeni, lakini mashindano haya isiwe mwisho. Tuendelee kufanya mazoezi, tuendelee kushiriki katika shughuli za kujenga uchumi, kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii sasa niweze kukabidhi hizo zawadi ili masuala mengine yaweze kuendelea.
Jamani, tushangilie na vigelele vingi kabisa kabisa.
Utalingolo tunaomba tuchukue picha vizuri. Tunaomba wachezaji wasimame hapo ili wapige picha na mgeni. Haya. Asante. Vibe, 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 DJ.
Tafadhali, tafadhali.